Wa min hadhihi al-ayati al-karima, kutoka kwenye aya hii tukufu, istambata ash-Shafi'i. Man huwa ash-Shafi'i? Sahibu madhhab ash-Shafi'iyya, yeye ndo mwenye madhehebu yake. Ukisema ash-Shafi'iyya ni nisba ya al-Imam ash-Shafi'i, mwenye madhehebu yake, huyu bwana mwenye madhehebu yake. Kama kuna mtu anataka kumkhalif basi akhalifu madhehebu. Anasema hivi, yeye ametoa hoja al-Imam Shafi'i rahimahullah wa man ittaba'ahu, na wale waliomfuatia al-Imam Shafi'i wanafunzi wake, anna al-qira'ah, kwamba kisomo mtakachosoma msikitini wazee, la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta, haitafika zawadi hiyo thawabu zake kwa maiti. Wazee, haifiki thawabu ya kisomo cha khitma. Anasema al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, na nyinyi mnasema sisi ni Shafi'iyya. Yeye anasema hivyo, istanbata ash-Shafi'i rahimahullah wa man ittaba'a anna al-qira'ata la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta li'annahu laysa min 'amalihim wala kasbihim, kwa sababu si katika matendo yao wala si katika machumo yao. Wasomaje wewe khitma imfikie mzee wa mtaani kwako? Haifiki. Walihadha lam yandub ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ummatahu, na kwa ajili hii hakusunia Mtume sallallahu alayhi wasallam umma wake, hakusema kwamba hii ni sunna kufanya hivyo, wala hathahum alayhi, wala hakuwahimiza hilo, wala arshadahum, wala hakuwapa maelekezo katika hilo, ilaihi binassi, kwa kutumia nas, dalili iliyokuwa ya wazi, wala imai, wala kuashiria. Sababu muda mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea jambo kwa nas mwenyewe au anaashiria kwamba likitokezea baada ya kufa mimi jambo fulani liwe hivyo,